Akorwo nake ũguo aragweta tukirundana na kũu maũndũ ma ũteti, but we never lost our friendship. And one of the things that I think we should learn, even as we embark on this campaign, which I think he taught me, wakati tulikuwa tunafanya kampeni ya kule Ndaragwa, kwa sababu sisi tumetoka kanisa moja, yeye ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa. Tulihakikisha kwamba hakuna wakati tulikuwa kwa kongamano moja. We were never in one meeting at the same time. Tutikahitie tuhĩtũkanĩrie ciugo tuthukie wĩtĩkio kana tuthukie kanitha. Ona ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma 2027, ũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia nĩ toguo wekĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ korwo tũcemanirie haha kuma mĩena tofauti, tũngĩũka twambĩrĩrie ngũĩ haha, gũkararanĩria haha, na ũndũ ũcio ndũgocithagia Ngai, ona ũndũ ũcio ndũtigaga ngoro cia andũ cirĩ na thayũ, ona ũndũ ũcio ndũtũmaga andũ mainũke makĩiguaga mena hinya na ũmĩrĩru wa harĩa tũrathiĩ ta bũrũri. Ngwenda gũcokia ngatho rĩngĩ kwĩ mũtungatĩri. Thank you so much, my minister. One, for the invitation to come and fellowship with the members of Muguga Parish, and two, for giving us this opportunity to take a few minutes to say one or two things. But allow me also to congratulate the PCMF members who have now joined the Red Brigade. Ngwĩciria nĩguo njiguaga tũgĩtwo na gũkũ nja. Wapigieni makofi. Ndikwenda kuingira rũgano-inĩ rwa PCMF. No nĩ njũĩ, anajua ya kwamba 1972 it is when the Church of PCEA passed that we get a men's fellowship. But it took all those years until 19, I think 98, before the first tie was given to a man. Na huyo mzee mwenye alipatiwa hiyo tie alikuwa anaitwa Elder Gero, na alipatiwa kanisa ilikuwa inaitwa Kahawa Farmers PCEA Church. Na hiyo wakati huo mimi nilikuwa chairman wa PCMF. Na nilienda kwa Moderator Gatu nikamuuliza, we talked many things, I don't want to go to that history, we can write it somewhere else. Akaniuliza, kwanyu mwi tayari? Tukiwa twi tayari. We did not know what it was. Kwarĩ na ngarari cia baji ĩkwendwo ĩkorwo ĩrĩ nene kana ĩrĩ nini, tai ĩgũkorwo ĩhana atĩa. So all that kept us going for a long time. And we took a shortcut. We started that process, I think, 1998. And I thank God that he gave us that opportunity. And here we are now with 130 plus members, PCMF, Muguga Parish. God be praised. Na ni kweli, our God is intentional. Our God is intentional. Nitasema mambo mawili matatu ili tuweze kufupisha alafu tupate kusikiza mgeni wetu. Jambo la kwanza ni kwamba sisi ambao tumekuja, na nitawaomba wasimame in a short while, tumekuja kumsindikisha our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i. Na tumekuja pia tukiwa na ujumbe. Na ule ujumbe tuko nao ni ujumbe ambao tumepatiwa na aliyekuwa party leader wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye kwa mdomo wake alituambia, tembeeni, tembezeni Fred Okengo Matiang'i. Ninamjua ni mtendakazi. Kwani hata hiyo ati? Najua yeye anatenda kazi. Akipatiwa kazi anafanya. Those are the words of his boss, Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia akasema, no ũthiĩ ũmere atĩrĩ, mathikĩrĩrie na maigue, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ manjĩrire ndiaugire na matiaiguire. Arĩa angĩ makiuga twerirwo na thimo, rĩu nĩ thimũku Matiang'i ũyũ na ndũmĩrĩri ya Uhuru nĩyo. Halo, nĩtũranyita na Twaheo maita matatu, twaherwo golf course, twaherwo haria wabici ya Jubilee na twaheo Murang'a. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, ya kwamba tumemsikiza aliyekuwa rais wa Kenya hii, na sisi ambao nitawaambia wasimame, tumekuja kutekeleza lile alituambia na tutalitekeleza. La pili ni kwamba hata mimi mwenyewe nimesimama mbele yenu, niko na ushuhuda. Iko sawa hiyo? Basi sasa mimi naendelea. Najua mchungaji alikuwa hapa na amefanya kazi yetu. Ndina ũira wa mũndũ mũruti wĩra. Wahingũra maitho rore haha nja, wona mbathi ya yellow, ũcio nĩ Matiang'i. Kenya ng'ima mbathi ya ndiũĩ kana mũrĩ mweyũria nĩkĩĩ gĩatũmire mbathi icio ihakwo rangi wa yellow, na nĩkĩĩ tuonete kuma rĩrĩa mbathi icio ciahakirwo rangi wa yellow. Mbere ĩyo twatũraga na ikuũ cia ciana citũ cia thukuru. Kuma rĩrĩa mbathi ciahakirwo rangi ũcio, we ũgĩtwara ngari wona mbathi ĩyo nĩ ũmenyaga ĩno ĩkuĩte ciana, ũkambĩrĩria kũmĩmenyerera makĩria ma ũrĩa ũgwĩkaga hau mbere. Nĩ maica maingĩ kana nĩ mĩoyo mĩingĩ ĩhonoketio nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. No njarie haha gũkĩe, no ng'ano iria tũraigua, korokoro iria tũraigua cirĩ gĩthomo-inĩ ũmũthĩ rĩ, korokoro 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 theri, atĩ mwana arahĩtũkĩra na gũkũ agatwarwo na gũkũ, kana ndĩrathomithagia Ndaragwa karetirwo na gũkũ na karendwo ndĩ na gũkũ kũndũ kũraihu mũno, day school, ũkarigwo kwambĩrĩria nakũ. No our God is intentional. Our God is intentional. Hii timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Bara tio shuru. Hatutaki matusi. Because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country into a spin. If you want to run this country, na uangalie historia ya Kenya hii, naenda kumalizia. Kuanzia mzee Jomo Kenyatta mpaka hata leo William Ruto, hakuna mwenye ameweza kuongoza Kenya hii if you are not in a national party, a party that has members across the country. Hauwezi ongoza Kenya na watu kutoka sehemu fulani. Every Kenyan wants to feel part of the government of the day. And for those who want to be leaders, and they are led by Fred Matiang'i, he has a name. Ametoka Mombasa leo asubuhi ama jana usiku. And in Mombasa, 7 days in the week, amekuwa na viongozi Mombasa. You may not see him all over here akipigwa picha. By the way, anataka picha na PCMF hapa nje, wale ambao wote wameweka hiyo koti nyekundu leo. Itakuwa mzuri tukipigwa picha ya kihistoria. Lakini yeye si mtu ya kila wakati, kila pahali. He has been doing his campaign quietly because he is talking to Kenyans. He has met all the leaders of the Coast Province. Saa hii niseme akiwa hapa, I am aware of more than 17 political parties that have backed his candidature. 17 political parties ambazo ziko nyuma yake. Kwa hivyo tunaposonga mbele, tunawaomba, na I really want to thank, na rekei ndĩmwĩre andũ a Mũgũga, mwĩna bahati nene. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũhunjĩrio nĩ mũndũ ũramenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũhunjĩrio nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Tondũ hatirĩ bata wa kũhũrithia andũ ngĩka gũkũ, ngĩka gũkũ, ngĩka gũkũ. Na mũndũ ainũka arainũka ũkĩ o thĩna-inĩ. So I would want to thank you because amefanya kazi ambayo kubwa, na we are also following Fred Matiang'i because we believe he will change this country overnight. Woi. Ta wĩyũriei ũmũthĩ na maũndũ marĩa itakwenda kũgweta marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ mĩhaka itũ yahingũrirwo ũguo, ona kĩgui kĩngĩenda gũkĩra mũhaka gĩũke gũkũ gĩtwo gĩ gĩa Kenya nĩ gĩahĩtũka. Tũkamenya kana ũrĩagwo nĩ ngui kana nĩ T9 kana nĩ kĩ.
You need a person who can change this country immediately. Na ti mundu wa gutheka na andu, na ti mundu wa kuhahama indo ciene. Kwa hivyo sisi katika Jubilee na even outside Jubilee tuko hapa na viongozi wengi ambao wamekuja kuwa pamoja na Fred Matiang'i, na tulisema tu wacha tukuje tusome pamoja na yeye hapa, na tukiitwa kwingineko tutaenda. We are happy to go where we do not get into unnecessary quarrels and where we can do very little talking, kwa sababu wale wataongea ni watu wachache sana, lakini ili niweze kuwapa nafasi waongee wale wachache, simuniruhusu niwaulize ile squad yote ama watu wote wamekuja wamesindikisha our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i, wasimame tafadhali. I know I cannot mention all of you. Najua siwezi nikawataja wote. Hawa na wale wako kule nje, we are over 85 of us who are following him. Many of them are leaders in their own right. Kama huyu kijana, najua huyu anataka kusimama kule Gimbi. Huyu naona pia, all these are people I can mention. This is Mheshimiwa Kimari. Kaeni tu chini, I mention once again kwa sababu ya muda, lakini tuko na Mheshimiwa Kimari. Inua mkono tu, mpigie makofi hapo. Haya, I don't know how I'm going to do this. Yes, this is Mercy. Mercy wants to be the women rep Nairobi County. Mpigieni makofi. And she is bringing 80 women on Tuesday kwa ofisi ambao wanataka kufanya kazi Nairobi kumsaidia Mheshimiwa Matiang'i. Mpigieni makofi. Thank you so much. Tuko na Mheshimiwa Senator, huyu ametoka Sagana asubuhi. Amenipigia simu kutoka, alikuwa anaitwa Senator Karaba, all the way from Kirinyaga kukuja kusaidia sisi hapa. Asante sana. Tuko na Kimathi. Huyu ni anaweza kuwa mbunge, anataka kuwa MP Gatundu South. He was number 2, alishindwa kura kidogo. Tuko kijana mwingine hapa anaitwa Jomo. Huyu ni mumuini wa Inooro. Mũngĩmwĩra amwe akorwo senator. Ũngĩmwĩra amwe ndeto no ambĩrĩrie o haha na gũthiĩ. Anataka kuwa mbunge katika Jubilee kule pande ya Subukia. Haya. Yes. Ampigie makofi, also want to be an MCA. Pande Naivasha hii inapotea kidogo, inanisumbua. Na tuko na, nimesema huyo, nimesema hapa Mheshimiwa Maji, tafadhali simama. Maji is one of our deputy party leaders, alikuwa mbunge na Kajiado North na he is still there. Tuko na Mheshimiwa King'ara, huenda huyu naye ni member of the County Assembly wa Kiambu hapa amekuja, very close friend of Matiang'i. Chairman wetu wa Jubilee ndio Senator Mara, mpigieni makofi, ako hapa. Tuko na Mheshimiwa Koros kutoka Kajiado, one time chairman of Kajiado County before we became county government. Tuko na Senator Onyonka, watapata nafasi, lakini pigieni makofi, huyo ni mtetezi wa wanyonge. Tuko na Eddie Njeri pale, tuko na Eddie Oburia hapo. Najaribu kuona wale nitapata majina yao. Wairegi Naivasha, mdomo yake iko juu. Asante sana, thank you so much. Now this mheshimiwa ametoka Narok County. Mpigieni makofi. He has come all the way from Narok. And I want to plead with us because we are very many. I can see Wakili Gikonge pale, mpigieni makofi ni wa area hii. Ndio waja wagithie haria, ayoho. Rugamo hena Nyeri kutoka Nyeri, chairman Nyeri, Regina kutoka Nyeri. Tuko na mheshimiwa anataka kiti kutoka kule Kisii, Nyaribari Masaba.
Alpha Nyaribari Masaba. Mwangi Francis Kimoro.
Ehe, tumesema nini sikutia Mwangi Francis Kimoro was want to lead this country.
Mwangi Francis Kimoro. Jomo Kabaka, MCA Kenyona.
Haya ndio hawa. Ehe, mbio ng'ang'a. Hapa tuko na Sakuda, tuko na, we cannot mention all of them. Wapigieni makofi tafadhali. Thank you so much. Lakini this is a nominated member of the County Assembly of Kiambu, Mheshimiwa Wanjiku, mpigieni makofi. Thank you so much. Jenga Manjenga, asante sana. Kijana kutoka Subukia wa Seges, asante sana.
Nugari Muchai, ulikuwa umeintroduce, asante sana. Ehe. Joseph Macharia, Johegu, Joshua Mukaya, wote wako hapa. Waja yuko hapa kutoka Next, Salome yuko hapa, na I am begging for your indulgence kwa sababu if we go that route we will not be able Eta Jogo Chono Itura Mure Yohe, no agogo. Thank you so much. And I am sure I've mentioned, wacha niangalie hapa. Richard. Yes, Onyonka anachomoka kila mahali. Masi na wengineo. So I don't want to say more. I want to really thank each one of you. And I also ask you, even as you are having a photo with the PCMF, wale ambao wamekuja kuhakikisha kwamba this lady, Mheshimiwa Matiang'i, that is a wonderful lady from Narok. Anaitwa Seneyo. I don't want her to speak. But this is a nominated member of the County Assembly of Narok. She is a fighter. Alinyang'anywa kiti yake, aliitoa Supreme Court. Huyu. And she is now a member of Jubilee Party. Thank you so much, Madam Seneyo. And I know we have stories for everybody. Sitaki niende kwa hayo. Lakini nilikuwa nasema also agree that we have a photo with all these people who have come to escort you so that they also feel like they are part of this. Nataka kuuliza na ruhusa ya kanisa, just a few people to say very short sentences ili tuweze kumsikiza Mheshimiwa Fred Matiang'i. Maji. Oh, okay. Atakuja kabla ya Matiang'i. Maji tafadhali. Na sitoki hapo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza nichukue nafasi hii to say congrats to hawa wazee ambao wamesimama. At least that's the correct route. Pia niseme kanisa, nimeona hii kanisa mko na furaha sana mkiongozwa na parish priest, ameongoza vizuri and also ame educate. I think we should be having this kind of pastors ambao wanasema things the way they are, si ndio? Bila kuficha ficha. Unajua sometimes pastors wanaficha vitu, then when it comes to election tuna elect watu ambao hawafai. Let me ask you, ukitaka dereva mzuri, what do you do? Si unaandika dereva ambaye anajua kuendesha gari? Ukitaka fundi ambaye aweza kutengeneza hii kanisa, utatafuta nani? Si utatafuta mason, somebody who can make a church. Na ukitaka kutengeneza nchi, si lazima utafute mtu ambaye anajua kutengeneza nchi? So I want to join the others and tell you Fred Matiang'i is the correct person to be the next president of this country. Na lazima kila mahali tushikane. Nyinyi mko pande hii, sisi tuko pande ya Kajiado. Tushikane tuhakikishe ya kwamba we put this country in the correct direction. Mimi nilikuwa mbunge katika miaka 10 na nilikuwa president wangu alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta, na najua sasa president wangu atakuwa Fred Okengo Matiang'i. Mwisho niseme hivi, sisi ambao tuko Jubilee headquarters, wale wanataka viti ya Jubilee, tutahakikisha kwamba we offer free and fair nomination. Na vile SG amesema ya kwamba Uhuru na sisi tumesema ya kwamba na this time round araugire ndegũthiĩ thĩ ekumwĩra ũhoro gĩtaũ, arauga tuhe Fred Matiang'i nĩgetha athondeke bũrũri ũyũ. Githĩ mũtiaririkanaga ĩrĩa Michuki arutaga wĩra? Haha hena njamba ĩngĩ ĩraruta wĩra ta Michuki. When he was in Interior, he did the correct thing. When he was in the Ministry of Education, he did the right thing. Githĩ mũtikwenda mũndũ wa mũthemba ũcio? Tũmũhe kura nĩgetha tũthondekere bũrũri. Thank you very much.
Mheshimiwa Koros, Chairman, Kajiado County. Very briefly.
Hebu nipungie mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Mesisi Yesu. Mwathani agocwo. Asanteni sana. Moderator wetu, viongozi wa kanisa, Rais Mtakiwa, viongozi, Bwana asifiwe tena.
Mimi niko na furaha kuwa hapa siku ya leo na niko na furaha sana kwa neno ile tumepata, kwa sababu sisi ni watu wa maneno. Asante kwa neno na ile neno umetuongezea, tumefurahia sana. Ya pili, ningependa kusema sisi tuko hapa kama team Matiang'i. Mimi nilikuwa chama ya ODM. ODM ikasonga mahali hatukuwa tunataka na tukatoka tukaenda Jubilee. Kwa sababu yule mtu tulikuwa hatutaki. Si shati kama hii itawekwa jiki ikuwe safi, ni ule ule. Na ndiposa tukasema kwa sababu bado tuko pale pale, msimamo wetu ni ule ule, tutaenda mahali ya kupitisha ile maneno tulikuwa tunataka 2022. Sisi tulikuwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta tukifanya kazi. Na bado tuko pamoja. Raila tu ndio ameondoka, Uhuru yuko. Na tutasongesha hiyo gurudumu mpaka matakwa yetu ama maono ile tulikuwa tunaona yatimizwe. Ya pili, juzi mdosi wa Kenya ule mlichagua, mimi sikumchagua, alisema tufuate sera ama CV ya watu, track record. Nani minister ya kwanza kuwekwa ndani wakati ya Moi? Ni nani? Twende kwa Matiang'i, tusidwell pale, tuuze ile yetu. Matiang'i alipokuwa education, nafikiri nyote mtu wako na mtoto na yule alikuwa shule anaelewa ninasema nini. Kwa mambo ya security, vile moderator alikuwa anasema, I am a witness kwa sababu mimi ni Masai kutoka Kajiado. Chief alikuwa akiona mtoto nyumbani anaita mkutano baraza, asiwekwe ndani na Matiang'i. Hao watoto walikuwa Matiang'i, ni wa Kisii, ni wa mlango yao, ni watoto wa Jamhuri ya Kenya. Alikuwa anataka wasonge mbele, na viongozi kama hao ndio tunataka. Sisi wafugaji, mnajua mambo ya security vile iko mbaya. Alipoketi kwa hiyo kiti ya interior, mambo ya vita yetu kwa sisi kwa sisi, tukiibiana ng'ombe kuanzia Kajiado mpaka Pokot. Mshaisikia tena? Wacha nimalizie tu. Mshasikia hiyo vita tena? Saa hii ndio naanza kusikia marisasi risasi inapigwa. Juzi Soprano akiwa pale Samburu ilikuwa inapigwa marisasi akiwa hapo Samburu. Wajameni, hiyo ni kitu ya kuchezea security ya Jamhuri ya Kenya. Ya tatu, mimi nataka kuongelesha nyinyi watu ya mlima, kwa sababu nyinyi watu ya mlima, hii kisirani yote iko hii Kenya, nyinyi ndio mliletea sisi, na ni mzuri tuwaeleze, ama namna gani? Kwa sababu tuliongelesha nyinyi na kina Kioni Kiswahili, Kizungu, tuliongea yote ikashindikana. Tukaambia Wajaluo ongeleshe nyinyi Kizungu, mkakataa. Tukaambia Uhuru ongeleshe nyinyi Kikuyu, mkakataa. Sasa nani analia? Wahenga walisema kosa si kosa, kosa ni kurudia. Hiyo dhuraku dhuraku yenu mrudishe, mtoe kisirani yenu. Kwa nini nasema hivyo? Tunataka a performer. Tungekuwa na option ya kuchagua rais, ningechagua Masai ama Mkikuyu wa Kiambu kwa sababu ndio yako karibu na Kajiado. Lakini ninataka mtendakazi ataamusha uchumi ya Jamhuri ya Kenya. Uhuru siku ile akisema tufuate Raila, Uhuru wako anataka twende tukaibe, alikuwa anataka uchumi ya Kenya iamuke. Na uchumi, ndugu yangu Fred, hawa Kikuyu wamehara. Hawa mimi najua wamehara. Kwa nini nasema wamehara kifedha? Uchumi wao imeharibika. Sisi Masai hatuna customer wawili. Kikuyu ndio wananunua mbuzi yetu na ng'ombe. Siku hizi unapeleka soko mbuzi, unarudisha nyumbani, Wakikuyu hawana pesa. Sasa Kikuyu atahara, tutauzia nani ng'ombe? So lazima uchumi iamuke, na wale watu tutatafuta kuamsha uchumi ni wale watu tuko na historia ya uongozi. Na mimi nawaomba wajameni, tushikamane. Ya mwisho, kwa sababu naondoka kanisa, tafadhali sana, vile umetuombea hapa, tunasema asante. Ombea hawa masikio ifunguke na macho ifunguke, kwa sababu hao ndio wako na kura na tulazimishi hao, lakini ukiwaombea masikio itoke ile kitu, wasikie sisi vizuri na waone viongozi wao, nafikiri Jamhuri ya Kenya itakombolewa.
Asanteni, Mungu awabariki na muendelee. Na mimi ndio candidate wa Jubilee katika
MCA, karibu. MCA, area MCA.
Aya, God is good and all the time. Wacha kwanza nishukuru moderator wetu, wazee wa kanisa, sababu ya kunipa hii wakati. Unajua kaingĩ mũgeni angĩũka aciari mariganagĩrwo nĩ mwana wao. No nĩ ndaigua moderator oiga, "We MC ongee, MC ongee." Asante sana moderator. Hata kuna rafiki yangu pale alikuwa ananiguzaguza akaniambia, unaona yule moderator yule upelekee mbuzi atakumaliza. Lakini nikamwambia ni friendly fire. He is my friend and he's doing a lot for this parish. Kitu moja tu ningetaka kusema ni karibu sana wageni wetu wakiongozwa na party leader wa Jubilee, SG wa Jubilee, naona minority leader wetu kule County Assembly ya Kiambu, naona mheshimiwa mwingine MCA nominated wa Jubilee, wote mmekaribishwa hapa Muguga. Muguga is the gateway to Kabete and Kikuyu. And to prove this point, party leader, it is in this village that the PS Loads comes from, Engineer Mbugua, from this village. It is from this village that the leader of all markets being built in Kenya came from. He retired the other day. Husband to Elder Nungai, Engineer Kahora Njenga. It is in this village that the CBK governor, Governor Kamau Thugge, comes from. Kwa hivyo hapo umeanza, you have started on the right note. Na hapa ukipata watu pange pange hivi, hapa ndipo tumeombewa, hapa ndipo tumeshikiliwa, hapa ndipo tumekuwa nurtured kiroho, kiongozi, tukawa vile tumefika. Na hao naowaona kila siku tangu Kibaki days, they have been praying here and crying for the government. And that is why Kenya will never burn. Sababu ya maombi hawa watu. It is here that we prayed for Uhuru Kenyatta and you when you are a leader. And it's in this same same place they pray for the current government. God bless you. Tunawapenda, nashukuru vile mmenishikilia. Lastly, andũ aitũ nĩ mwerwo nĩ mũtungatĩri handũ ndĩratwarĩtwo, githĩ tiguo? First Lady wa Muguga, tũkĩrũgame tondũ Women's Guild marenda mũmemba witũ mwerũ. Hello? That is Emma KT. God bless you na karibuni tena.
Thank you so much our protocol. Thank you so much, Mheshimiwa. Nataka kumuita Senator Onyonka akuje aongee. Mpigieni makofi. Huyu anatetea wanyonge through and through.
God is good. Exactly. Today was one of the best sermons I have ever attended since I was born. Mr. Kariuki, you were simple, basic, clear, and honest. Ningependa kuzungumza kwa Kiswahili ndio watu wengi wanisikize. Ndugu yangu Fred Matiang'i ambaye ndio amenialika nije nimsindikishe kuja hapa. Wale wazee wa kanisa wote ambao mko hapa, wale wamama nimeona heshima kubwa, na wale ndugu zangu niliona wakivisha matai na masuti, leo ndio nilikuwa naona kuwa I wish hata mimi ningekuwa na mtu aniwekee tai na suti. So I will again have to visit this church. I want you to put for me a tie when I come. Ningependa kusema hivi, mambo yetu ni machache sana, na kwa kusema kweli, yale ambayo nitasema saa hii ni mambo ambayo ningesikia, ningependa nyinyi msikie Mheshimiwa Fred Matiang'i akitoa ahadi kwa Wakenya. Ndugu Fred, utakuwa rais wa hii nchi, na ukiwa, nitakwambia vile utafanya. Waheshimu hawa watu. Ndugu yangu, usimwage damu ya watu wa Mungu. Masomo yameisha. Wewe ndio ulikuwa umekarabati ukatengeneza, watoto walikuwa wanaenda shule, vyuo vikuu vilikuwa na wanafunzi wanasoma, hamna kitu sasa. Hivi juzi unaona wanafunzi wa kuchaguliwa wale wamepita, unapata mwanafunzi mmoja ameenda natoka Kisii, anaambiwa aende day school kule Migori, mwingine amepata barua ya kwenda Taita Taveta. Nina barua ambayo msichana alikuwa aende Kenya High, amepata barua ya kwenda wapi? Lenana School. The confusion ulisikia what the moderator was saying. Ndugu Fred, watu wetu hawana maji ya kunywa, hakuna madawa hospitalini, kila kitu ambacho ni cha nchi yetu. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini, wanaiba shamba ya Wakuria, wanaiba shamba ya Wakikuyu, wanaiba shamba ya Wamasai. Ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote, Kenya Seed wamechukua. Ukishinda uwe president, hizo vitu zote urudishe. Ndugu yangu, ukiangalia hawa watu hawahitaji vitu nyingi. Tumefanya vijana wetu, nikiondoka hapa naona vijana watakuja wanaanza kuuliza shilingi 10, shilingi 20. Tumewafanya maskini ili ndio waendelee kuwa beggars. Hawana kazi ya kufanya. Wengine ndugu yangu wameshindwa kuoa, hawawezi kuoa. Utaoa namna gani na unakaa kwa nyumba mama yako, baba yako, ndugu zako wazako wanne, na fees ya kulipia ndugu zako shule haipo. That is where our country is. And I know that is why I support you, because I know you will fix Kenya. Kumalizia, nilikuwa nasema hivi, huyu mzee moderator amesema kitu moja, I have really emotionally been thinking about it. It is true. Your life was predetermined the way mine was predetermined. Me, I didn't know I would work with Kioni. I used to think Kioni was a madman. Then kidogo tu nimeamka nikitembea manje, huyu nilikuwa bunge na yeye. Mi sikujua nitakuja kufanya kazi na yeye. Wewe mwenyewe ukiwa waziri, si unakumbuka nilikuwa nakuja tunagombana na wewe? Unaniambia kijana, tulia pole pole, hii serikali unajua, nakwambia no, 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 you must change this. Later I discovered you are a man of your principle. You carry yourself with dignity. And yes, I want you to be very serious. Usibadilishe hiyo luku yako, weka luku. Kwa sababu kuna watu fulani watafungwa. Si ndio? I want to say I never thought, sikufikiria hata siku moja. Kwanza mimi ningechaguliwa, sikuwa na pesa. Sikuwa najua kuzungumza Kiswahili, hata Kikisii sikujua. Kidogo tu nimeshinda. Mimi nimechaguliwa kwa miaka 25. Sijashindwa hata siku moja. Si kuna kitu mimi najua. Your Excellency, your life was predetermined the way I think mine was. Don't let us down. Your Excellency, come and speak to your people. God bless you and thank you.
Na wasalimu Wakristo wenzangu, hamjambo. Andũ aitũ a Muguga, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. My brother and my friend Moses Ndegwa, ambaye ni Reverend na moderator wetu wa parish hii. Niseme tu kwa ukweli, kwa sababu tuko kwa kanisa na tukiwa kwa kanisa tuko Mungu, ni vizuri tuzungumze ukweli. I've been observing you sometimes at a distance, and I started hearing about you pole pole hivi tukiongea na kina Kioni. Today is when I have come close to you, close and candid, and listen to you speak. First, you've inspired me. But most importantly, you drove me to incredible humility. I didn't, when I left home in the morning, wakati nilitoka nyumbani, sikujua kuwa nitakuja kuombewa hapa. Mimi nilikuwa nimepanga kwamba nitakuja kushuhudia sherehe ya wanaume hapa, wakipewa tai na koti. Na sasa nimefika hapa, nimepata moderator wetu amefanya jambo la ajabu na la muhimu sana kutuombea na kutuweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wale wenzangu viongozi wote ambao wameandamana na mimi na wale ambao wako katika safari hii ya kutafuta uongozi kama vile sisi wengine tuko. Na ninawapongeza wale wanaume ambao leo mmevalishwa makoti hapa na tai. Hata mimi niliamua kwamba labda kesho asubuhi nitapembeleza mama kiplani hivi, anivalishe tai na mimi na koti ili niwache kusikia kiwoi. Niweze kusikia hiyo kwa sababu niliona vizuri sana. It's very exciting to see our wonderful ladies performing that solemn, very important ceremony that they are performing here. That's how God wants us to live, as families, and respect each other. And there's a lot, every opportunity unapata kama hii, kanisa pia ni shule, na ukiwa katika mahali kama hapa unajifunza mengi. Mimi moderator nataka kukupongeza na viongozi wote wa kanisa la PCEA, na hata hawa wazee wako hapa, kwa sababu hata hivi majuzi niliona vile mmeongea kuhusu uongozi wa nchi yetu, na haya ambayo tumekuja kuyashuhudia hapa leo mmefanya ni mambo ya ajabu sana, sababu msingi wa nchi yoyote ni jamii. Tukiwa na jamii sawa, tutaendelea mbele kama nchi. Na hakika kusema ukweli, nawapongeza kwa sababu ukiona hawa wanaume 130 na kitu wamerudi kwa kanisa, that means we are talking about 130 something families today that are taking a different path. Mimi nawashukuru, lakini I reserve my special thanks, na niseme tu kama kawaida vile nasemaga ukweli kwa hawa wamama ambao wako hapa, whether they are in Women's Guild, your wives, our wives, ile kazi wanafanya kutuweka na kutuvumilia na kutupanga panga vile mmekuja hapa. Huku kuvalishwa koti hapa na tai is a sign of the depth of love and commitment from these wonderful people. And we thank the Lord for you. Mimi tukiwa katika sherehe hii, ninamuomba Mwenyezi Mungu ahifadhi familia zetu na kanisa hili la PCEA. Tuendelee pia kuombea familia kwa sababu familia ni muhimu sana. Nawashukuru viongozi wale ambao wamezungumza mbele yangu, ndugu zangu, katibu wetu mkuu wa chama cha Jubilee, kwa niaba ya kiongozi wetu, party leader wetu, retired President Uhuru Kenyatta. Sisi wote nafikiri hakuna mtu katika umati huu ambaye anafikiria kitu chochote saa hii katika nchi yetu ya Kenya isipokuwa vile tunaweza kurudisha nchi yetu kwa mpango ule wa laini mahali tulikuwa, sababu inaonekana hivi karibuni tumeteleza na hata tumepotea mahali pengine. Sababu nakumbuka mipango ya Mheshimiwa Rais Kibaki hayati, hata katika sehemu sekta ya elimu, sababu hiyo ndio kwanza nimefanya kazi sana. Vile alifanya free primary education, watoto milioni 1 wakaingia kwa shule. Hata rais wa Marekani President Bill Clinton wakati aliulizwa, Mwaka huo ni kitu gani cha ajabu yeye ameona maisha yake? Akasema kwa maisha yake angependa kukutana na rais wa Kenya anaitwa Mwai Kibaki, ambaye alileta mfumo mpya, watoto milioni 1 wakarudi kwa shule. Wakati mzee aliretire, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akachukua hatamu ya kuongoza nchi yetu, akaanza kutusukuma na hiyo maneno ya 100% transition, kwamba kila mtoto yule wa kwenda secondary aende, pesa tuko nazo kutoka kwa kodi ya wananchi, tutengeneze classes, tutoe capitation ili watoto waingie kwa shule wasome. Na ni kweli ile moderator alisema, nilizurura hapo Narok, pande hiyo Kajiado, tukiwa na George Natembeya, sababu Natembeya kwanza alikuwa county commissioner wetu Narok, baadaye akaja akawa regional commissioner Rift Valley. Na hakika tulisukuma. Mimi najua mambo, kazi ikitokea, tafadhali tukubaliane, hakuna kucheka hapo, hakuna mchezo. Sababu hatulipi kufanya sarakasi. Tukitaka sarakasi, utafuta mahali sarakasi inapatikana. Uende theater hapo, uchekacheke huko, uimbe huko, udance. Kuna wakati wa hiyo, wakati wananchi wanatuamini. Ndio mimi nasema kila wakati tuko katika kinyang'anyiro hiki, tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu na tunataka tuunde serikali ya kuaminika. Nataka tukizungumza maneno kama serikali, wananchi wanatuamini yale tunasema, sio tu kuchezea wananchi, kufanya mzaha na mambo ya serikali. Ningezungumzia mambo mingi leo tukiwa hapa kwa kanisa, lakini what is more painful and most painful now in the country that you feel about, there are many things that are going wrong, but for me, as a former minister of education, I'm so angry sometimes when I see what is going on, the painful and costly incompetence and chaos we are seeing in the education sector. The most rudimentary thing you can do in this world, rahisi sana, ni kuplace mtoto kwa shule. Kusema huyu mtoto anaitwa Paul Kariuki, unawezaje kumpeleka shule ya wasichana? Kuna msichana anaitwa Paul Kariuki. Yaani unaona ni watu wanacheza na maisha ya watoto wetu namna hiyo na kucheza na nchi yetu. They don't care. Bora tu waibe, bora tu wapate pesa. Na wananchi, that is not why you choose leaders. Sasa vile viongozi wengine wamesema hapa, is chaotic. Hakuna mtu anaweza kukuambia ni kitu gani inaendelea. Hata wao wenyewe ukiwauliza vizuri hawezi kukuambia ni kitu gani inaendelea because hawaelewi. Ndio tunasema sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi kwa sababu tunajua kuifanya. I am ready to do it. Na tutabadilisha. Yeah. And I promise you will never see that kind of chaos. Ukipata nafasi, you will not. Tulikuwa tunatoa mtihani before Christmas. Na barua tunaambia wazazi muprint barua before Christmas. Mzazi ukienda Christmas unajua January mtoto ataenda wapi. Na mimi mtu hawezi kunipea lecture kwa hili jambo kwa sababu mimi nalielewa. I understand it like the back of my hand. Kwa sababu tuko na pesa ya kutosha. Haja ya kuambia wazazi waende kulipa 9,000 shillings kwa wizi wa mali ya serikali, wizi wa fedha za serikali, fanya wananchi wetu kama watumwa kwa nchi yao. Kazi na uongozi. Ndio sasa wananchi pia, unajua haya ni mambo ambayo tunaelewa kabisa, tumeyafanya kule mbeleni, tunaweza kurekebisha hiyo within a very short time, na hata utashangaa it will just work properly. Hii confusion hii mnaona hapa hii, kila mtu ni story anasema, badala ya kupanga kazi unashindwa kwa nini tunawalipa mshahara. Na ni confusion huko kwingine ni story, ni matusi, ni nini. Ndio sisi tunakubaliana na tunamfuata kiongozi wetu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Chama chetu cha Jubilee, vile katibu mkuu amesema, sisi hatuna shida na mtu yeyote.
Ile shida tuko nayo ni uongozi duni na uongozi mbaya wa hawa ndugu zetu ambao katika uongozi. Ni viongozi wetu, they are our fellow citizens, hatuwezi kuwatusi, lakini unajua hata ndugu yako unaweza kumpea kazi imshinde. Mwambie kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kazi imekushinda, wewe tukutane kwa mama nyumbani, nitakuletea ugali huko, wewe kaa nyumbani, mimi nifanye kazi. Na hawa ndio tunawaambia namna hiyo, kazi imewashinda, kuna haja ya kubishana na nyinyi, hakuna haja ya kuwatusi, kwa sababu hiyo sio solution. Sasa nyinyi asanteni sana, pangeni vitu yenu mzuri sana na amani, bila shida. Sisi tutafanya, tuko tayari kabisa kuifanya, na wananchi wenyewe watajionea vile tutaifanya wazi kabisa, itafanyika na mtaona. Tarudi mtindo ule mimi nilikuwa naamkia mashule asubuhi kuangalia wazazi wasumbuliwe, eti tunalipa extra fees na mambo kama haya. Ningependekeza, one thing I want to suggest, because it's very urgent and very important, even within these 19 months that are left for this administration, can they actually have an urgent consultative meeting with critical role players in the education sector to save the parents the pain of this madness? I mean, get the professionals, the Secondary Schools Heads Association, the Kenya Primary Schools Heads Association, get the unions, get the Parents Association, get the faith-based leaders, kwa sababu kanisa has invested heavily in education. In fact, there is no way in this country would have moved forward in education without the church. Kanisa imewekeza kabisa kwa elimu. Ukiangalia shule zetu zote kubwa, nyingi zilianzishwa na kanisa. Tafadhali ninawaomba hawa ndugu zetu wako kwa serikali, kwa sababu mko hapo kwa hii miaka miezi 19 iko mbele yetu. Si sasa muite hawa wote wazee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room, wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Yeah. Alafu sasa ni story tu, yani kazi inashinda, tunaanza story. Ili tusahau yale iko hapa, tunaanza kusoma kuambia habari ya Singapore. You can't place children in school. The most basic thing on earth, you can't. You are not able to explain why you reduced the capitation. You can't explain. Watoto wale wa class 6, grade 6 are moved on. Their results are not out. They don't know what has happened. Hatujui itakuwa siku. Tunaelekea Singapore tukiwa hivyo. Tafadhali. Si kidogo waitane, itana mkutano hawa wote, critical role players wote. Please consult. There are people who can give you free advice. Wawasaidie. The pain and chaos in the education sector is costly to this country. Very costly. Because hawa watoto wakipoteza mwaka moja, maisha yao imepotea. Na mambo kama haya ambayo yanasumbua wazazi. There are so many parents who can't take their kids to school this January. Tafadhali ninawaomba. Na kuna mambo mengine mengi tunahitaji kushughulikia tukiwa pamoja. Mimi nawaomba ndugu zangu na dada. Kwanza sisi kama kanisa, nyinyi kama Wakristo, tuendelee tu vile moderator wetu ametuhubiria leo. Tuendelee kuombea nchi yetu, tukae na amani, tukae na utengamano. We are all one people, brothers and sisters. Unajua tukiwa na viongozi ambao wako na shida kama hawa, unaona mambo ikiwa magumu, utaona wameanza kugawanya watu, kuanza kuzungumza maneno ya ukabila, sijui ni nani anafanya hii, sijui ni nini 41 versus I don't know what. Utaona hiyo maneno namna hiyo. Wananchi, ninawaomba tafadhali, tusikubali safari ingine story kama hizi. Tuungane sisi wote pamoja, tumuombe Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, tukae kama ndugu na dada, we ensure that our country remains peaceful and stable. La mwisho, mimi nakubaliana na moderator vile alisema, God is intentional. Labda hata tunapitia hizi changamoto zote wakati huu ili tusome na tuelewe hakika kwamba tukiingia kwa voting booth, That is very important. The decision you make when you are there is very important. It will determine whether your child goes to school or does not go to school. So ufikirie, hata ukiletewa pesa, sababu unajua watu kama wamepora, watu wako kwa wash wash, watu wako kwa wizi. Pesa lazima wawe na pesa, ama namna gani? Lazima wawe na pesa zenu. Tuchukue zote, tusipige kelele, tuende polepole. Ni kweli vile Secretary General wetu amesema, nimetoka Mombasa leo asubuhi, nimekuwa Kwale, nimekuwa Mombasa, nimeongea na watu wa Kilifi. Nakuta viongozi wengi, grassroots leaders. Shida ni hii hii. I was in Kwale in a meeting where a lady stood up and she spoke and almost drove all of us to tears kuhusu hii maneno ya SHA. Katuambia, unajua kuna mradi ule uliletwa na serikali yenu ya Jubilee, ulikuwa unaitwa Linda Mama, ulikuwa unatusaidia. Mimi nawahakikishia, if you trust me, mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing hawa wametuletea katika sekta ya elimu. Then we manage our country properly so that people know what needs to be done and so on. Kwa sababu we have the capacity, we have the resources, and we have people who love their country, who want some work to be done. Na tutashirikiana sisi wote. Haya maneno mnasikia, usisikie hii porojo ya watu wa serikali tu, watu wa upinzani watakuja ku. Hayo ni maombi yao ambayo mimi na hakika Mungu hata yajibu. Eti sisi tusambaratike, hatuwezi. Tutaendelea kuzungumza pamoja, tunafanya kazi sisi wote pamoja, tunazungumza na wale ndugu zangu wengine, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mama Martha Karua, ndugu yangu Eugene Wamalwa, ndugu yangu George Natembeya na wale wengine wengi viongozi wa vyama ambao wako huko, akina Peter Munya wa PNU. Tutazungumza sisi wote pamoja, sababu Kenya ni moja na tunajua sisi, nyinyi wananchi mnataka tukae pamoja. Ama kuna mtu anataka tusambaratike hapa? Hapana, mnataka tukae pamoja na tutakaa pamoja. Na hayo maombi yao hayo ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema washindwe. Tutakaa pamoja na tutaendelea kukaa pamoja kwa hiyo barabara. Mjadala tuko nao polepole, tutazungumza na wao viongozi wengine wako na uzoefu wa siasa hata kuliko mimi. Tunawasikiza na tunashauriana polepole. Mungu atatuwezesha tusiharibu nchi hii because this is our only home on earth. Na tutahakikisha kwamba safari hii tutaenda moja kwa moja mpaka mwisho, tusaidie nchi yetu, tubadilishe maisha ya watu wetu. Slogan yetu na mpango wetu mwaka huu wa 2026 ni kwamba sisi we want to restore Kenya to the path of progress. Hiyo ndio focus yetu. We want to restore Kenya to the path of progress. Restore Kenya, we return Linda Mama. We return free education the way it was, basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura, kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi, imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo, Mungu hatakubali. Sisi tukae imara, tuchunge nchi yetu, na hakika Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda na tutasimama imara kwa haya maneno. Na wale wengine wako kwa serikali tunawaheshimu. They know we can be firm and they know we can be serious about the things we are saying. Tusiseme siku itakuja, hata hii ya kura tu, siku itakuja tutatoa shati tukutane huku, alafu tuelezane na tueleze Wakenya yale mengine mengi ambayo watu wanafikiri hatuwezi kuwaeleza. Kwa matusi, sababu hatutusi Wakenya wenzetu, hao ni watu ambao Kenya wenzetu wanaweza kuwa kwa vyama vingine, hata kwa chama ambacho kinatawala kuongoza nchi yetu, ni hakika kila mtu anaona, lakini matusi hatuwezi kuwatusi ama kuwakosea heshima. Tutapelekana nao moja kwa moja, na wakati ule sasa itatangazwa rasmi vizuri, tuanze relay.
Basi vile Mheshimiwa Kores amesema hapa, tutatoa plani yetu na yao, nyinyi wenyewe mtajiamulia. Si wamesema wao ndio wamekuwa wakitu challenge tutoe track record. Tutauliza maswali kuhusu ya ahadi ngapi zilitolewa na ngapi zimekuwa. Tumefika mahali very ridiculous things are told to the public, like we'll bring machines to make 1 million chapatis, we'll do what, silly things like those. Tutakumbusha wananchi hizo vitu zote wakati huo. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo, tuweke amani, tukae pamoja. Mwisho, ninawashukuru sana nyinyi viongozi na Wakristo wa parish hii ya Muguga. Asante sana kwa kutukaribisha. There's nothing better someone can do to you than give you an opportunity to worship at the feet of Jesus. Mumetupea nafasi tukaabudu na nyinyi leo kwa kanisa yenu. Na moderator mimi na hawa viongozi tuko nao, kwa sababu mmekuwa wakarimu. Sisi tutatoa mchango wetu, tuko na zawadi tutatoa kwa kikundi cha hawa wanaume, na pia tutatoa zawadi kwa wale vijana walituimbia pale nje tuliona ambao wanakuwa kupitia kwa moderator wetu. Na poleni sana akina mama, tumeambiwa hapa wakati tumekuja kwamba mmoja wenu amepoteza bwana yake. Mwambie pole sana. Nimemwambia secretary wenu kwamba kwa hiyo bill mmesema mko nayo hapa ya hospitali ya 250,000, sisi na hawa viongozi tutatoa mchango wetu tuone kama tunaweza kuimaliza ili mwenzenu ashike bibi yake. Kwa hivyo nyinyi ni wamama wetu na hakika mumejitolea, na tutakaa nanyi tushirikiane na nyinyi kwa yale ambayo mnayoyafanya. Mmoja wenu akiwa na shida, akifiwa, sisi sote tuko katika familia ya Kristo, ni kama ni mmoja wetu amepata hiyo shida. Kwa hivyo saa hii leo mchana tutaongea na secretary saa hii, tuhakikishe kwamba tumeshirikiana na nyinyi kusaidia yule mwenzenu ambaye ako na hiyo shida, imuondokee ili apate kusindikiza mpendwa wake. Mungu na awabariki ndugu zangu, na mkiendelea mbele muzidi kutuombea, sababu when all is said and done, tukiongea maneno yote yale yatakayofanyika katika nchi yetu ni yale Mwenyezi Mungu atatuelekeza na atakuwa ametupangia. Kwetu sisi binadamu ni kumuomba na kumtegemea wakati wote, na ninawaomba kwa unyenyekevu, mimi mwenyewe binafsi nawaomba, tafadhali mkiomba kwa manyumba zenu, kwa vikundi vyenu, akina mama, nanyi mzidi kunikumbuka kwa maombi. Na wakati huo ukifika, unajua hiyo kazi tunatafuta haipeanwe na sisi, inapeanwa na akina nani? Nyinyi. Sasa mimi kazi yangu ni kutembea Kenya hii na kupeleka application letter yangu. Barua yangu ya kuomba kazi iko nje, nimeshaandika nikasign. Nitaileta na nitakaa nikiwasomea. Sasa nyinyi ndio mtafanyisha interview, nyinyi ndio mtaamua namna gani, lakini nina hakika kwamba Mwenyezi Mungu atawagusa kwa roho zenu. Tutembee pamoja ili tulete mabadiliko kwa nchi yetu vile tumefanya huku mbeleni. Asante sana na Mungu awabariki.